Yaani kuna vitu kwa hii dunia vinanishangaza sana mimi kama binadamu. Mara unasikia wanasayansi wanasema binadamu alitoka kwa nyani, sijui alikuwa Homo habilis, akakuja Homo sapien, mara Homo sapien sapien. Ndio maana mi shule ilinishindaga zamani. Mambo ya shule mimi ilinishindaga zamani, ndio hata mtu akiniambia nirudi shuleni pengine anilipe ndio nirudi shule, lakini shule mimi siwezi rudi saa hizi. Masomo ilinishinda kabisa, na ndoto zangu zilikuwa kucheza mpira. Ningekuwa nawakimbiza kwenye kiwanja mimi pasi pasi.
Ndugu yangu, namna gani bwana?
Ehe, kwani tangu tuachane jana ndio umeona leo sasa ukuje kwa kikao? Na
Nasikia unaongelea masomo. Shida ni nini na masomo? Watu wanatafuta pesa, wewe unatafuta masomo. Kichwa yako ni mzuri.
unajua ndoto yangu ilikuwa kucheza mpira. Ndoto yangu sasa ilikuwa kucheza
Mpira, yaani ball.
ball. Sasa nilikuwa nataka nichezee
Football ama football.
football. Kwani wewe unafikiria ni ball gani?
Sasa tuachane na hiyo story. Jana tumeachana na wewe kwa line kama nalipo, yaani unaniacha, najaribu kukuambia bwana ningoje. Sijui sasa ulikuwa unakimbilia wapi, na ilikuwa hata ni saa 9.
Unajua
Na hata kazi yenyewe ilikuwa ya siku moja,
hiyo pesa wakati nilipewa hivi,
300.
ehe, nikaona hiyo pesa haitoshi majuku, nikaona wacha nikimbie kwanza nipasue kwanza akili mara mbili.
Oh, sasa waya yangu inaingia kwa kichwa vizuri. Kumbe mimi sometimes nakuanga bongo lala. Wewe unakimbilia mahali penye tunaendanga na wewe kila siku wawili, unakimbilia huko unaniacha kwa line, ndio usinichukulie kakitu ama namna gani?
Kila mtu alilipwa, kila mtu wakati alilipwa alikuwa anaenda na pesa yake bila amelipa, bila amelipa.
Ni sawa ndugu yangu, ushawahi kaa hivi asubuhi kwanza ile matangazo ya hali ya hewa, hali ya anga, wanasema ati Nairobi is raining, na wewe ukiangalia hakuna mvua, ukitoka nje hakuna mvua. Unanisikiza ama uko kwa vitu yako bwana?
Oh, ndio maana nikwambia masomo ilinishinda juu hiyo ni ukora. Mvua inaweza nyeshaje Nairobi inakosa kunyesha nyumbani, na wanatangaza kwa vyombo vya habari,
Hiyo kitu inasumbuanga watu wengi sana, si wewe peke yako.
wanasayansi.
Sasa ndugu yangu, yaani ile mambo ya jana imenikasirisha sana. Unaniwacha namna gani? Wachana na vitu ya wanasayansi sasa.
Unajua hata jana vile nilikuacha, si ati nilikuwa na nia mbaya, eh?
Najua mimi thinking capacity yangu inakuanga vipi.
Hakuna nia mbaya nilikuwa nayo, kwa sababu urafiki lazima
Achana na hii kitu ambayo unajaribu kufanya hapa.
nionje hata kidogo bwana.
Usiguse. Wewe jana ulikimbilia kwa chang'aa. You see this? This is chrome, high quality, 40% volume. You see? Sasa hii nilinunua pale kwa petrol station pale chini, wa refill tu. Ukiwa na chupa wana refill. Hii si kitu ya mchezo bana. Sawa?
Siku hizi pombe wana refill
Yaani nimepanda ngazi baada ya ngazi. Wanasemanga mpanda ngazi hushuka, lakini hii ya petroli sishuki. Yaani unapanda kwenda, unatoka kwa chang'aa unapanda kwa chrome, utatoka hapo uende kwa petroli yenyewe sasa. Lakini hii nimerefill kwa petroli jana, ni automatic. Hii hatari hii.
automatic.
Ndugu yangu, vile unakula unanikejeli.
Wacha nifike hapa na kuja. Sawa. Na usione mimi ni mjinga. Sawa. Hii let me see. You see? Ni kupima na pima. Sawa.
Vipimo vya nini?
Wacha nikate niweke mark. Sasa sijakuacha hapa kukuambia sasa ufanye sarakasi yenye wewe unafikiria. I want you to be my watchdog. Umeelewa hiyo?
Nini watchdog?
Watchdog, yani umbwa ambaye anachunga mali za matajiri. Nilikwambia nimepanda ngazi.
Wewe tajiri.
Sawa. Wakati ulikuwa shule ushawahi soma length times width. Nimesema, nimeongea vizuri hapo. Niko na make sense.
Ilikuwa
Ilikuwa inakupea nini?
area of a circumference.
Tulisoma volume. Unajua pombe inapimwa kwa volume ya maji. Volume yani ni kitu kama liquid inapimwa kwa volume. Sawa. Wacha kuwa ng'ombe bwana. Ati volume. Wacha mambo yako wewe. Mimi nimeenda narudi. Uningoje. Nikwambia wewe ni watchdog. Na unanifuata nini?
Mimi sikufuati ndugu yangu. Si umesema mimi nikae hapa?
Umeanza kuwa gay, si ndio? Are you a gay? Oh, nime make sense hapo. Wewe ni gay.
K kitu gani?
Wewe ni gay.
Mimi si K.
Ukilewanga unakuanga mjinga. Sasa unanifuata nini?
Mimi sijakufuata.
Unajua mahali naenda.
Acha basi mimi nirudi mahali nilikuwa.
Rudi.
Surely hata kama wanasema wameniweka mimi ni watchdog, kweli unaweza chukua nyama uweke karibu na watchdog? Hiyo ni temptation bwana. Oh, jamani bwana, jamani bwana, maisha hata yakiwa magumu mahali pengine ni matamu sana. Kangaroo ana mateke magumu sana kangaroo. Akitupa moja kulia, akitupa ingine kushoto. Kangaroo, kangaroo na mtoto mfukoni. Ah. Jamani, sasa nitafanya aje? Kweli Sakaja ndugu yangu, uko wapi unisaidie hii maneno? Na ni kama nimelewa. Na kweli hata kama huyu ndugu yangu ameenda choo, kwani alikuwa anaenda haja ya kumwaga trela mzima ya mchanga? Ah, itabidi nirudishe, wacha ni refuel. Eh? Wacha nimwekee ile original, ile hatari. Ah, wacha nimwekee sasa ile original, nimfilie, nimwekee refueling. Sasa nashukuru nimerudisha chrome yenyewe. Sasa hii ndio chrome inaitwanga evaporation. Hii akikunywa analewa mara hiyo hiyo on the spot.
Ndugu yangu, nimekawia lakini don't worry. Jana unajua tumbo ilikuwa inaendeshwa, watu walichukua ushukani hapo wakaendesha, sawa.
Okay. Welcome.
Sasa acha ni tulie hapa.
Yangu. Na chrome yenyewe imeongezeka bwana, yaani iko juu, yaani watchdog yangu ilikuwa sawa sawa, si ndio?
Yep, umeniachia kazi niangalie, na lazima nifanye kazi kwa sababu mshahara upo.
Kwa kweli kweli kweli, tafanyia wewe promotion, yaani pombe inakuwa evaporation inakuja juu inajiongeza. Nakwambia mahali ni refill pale ile kwa ile nini, uendenge hapo, wacha chang'aa, wacha chang'aa, umesikia?
Nitaenda nikilipwa tu hivi naenda.
Hii yenyewe original na iko na test ingine, ni kama waliongeza nini, yaani kampuni waliongeza chachu kidogo.
Si unajua uliniambia hii yako ni ya kurefill. Hiyo ya kurefill mpaka weke chaji. Na haya maisha unayaona namna gani?
Original.
Original.
Na umeonja kweli?
Ah, mi leo sisikii. Leo sina hamu ya pombe kabisa. Sina hamu ya pombe na mambo ya pombe nataka kuiacha kuanzia leo.
Hata ungekuwa na hamu singekupea. Hii ni original bwana.
Uchoyo kwa pombe, wewe nao ni mchoyo original.
Na mimi nakuuliza, if naweza rudisha akili yangu nyuma vizuri, hata kama mimi ni mlevi, niliacha hii pombe ikiwa hapa, ndugu yangu hapa, lakini nikiangalia nikirudi ilikuwa imejaa. Unaweza explain nini mbaya?
Ah, si nilienda nikaongeza mahali mimi nakunywaga pale.
That's why it is tasteless.
Pombe safi.
Yaani inaonja chumvi, inarudi inaleta sasa ile kitu inaitwa harufu ingine ambayo haieleweki, lakini ni original. Unaweza enda kuniongezea pale mahali ulienda ukaongezewa.
Ha? Hii nakuwekea, unataka full, a half, tot,
Sawa. Full. Weka full. Wewe unaniambia vitu ya top.
full.
Weka full. Then soma till number nini nikutumie ndani.
Umalizii,
Oh. Usisahau till number ndugu yangu.
haina shida, nitakusomea.
Sawa. Na ngoja.
Ai, na kwani nilikojoa hii kitu yote ikaisha? Eh. Na sasa nitapatia nini ule jamaa kweli? Ai, ai. Eh.
Na huyu jamaa. Ah. Hata kama ndio pombe yenyewe, nitarumba hiyo pombe, atakunywa yeye peke yake. Hii atakunywa mwenyewe, tajilipa.
Haitoki,
Yaani kuna mtu mwingine hapa nyuma yangu ama namna gani? Sijui jamaa ameenda kurefill hiyo kitu.
haitoki,
Nini hiyo haitoki? Nini hiyo? Ni nini hiyo haitoki?
haitoki, haitoki, haitoki. Ah, kwani wewe unakuja kufanya nini kwa refilling?
I can't imagine. Ni mkojo wako na kunywa ama mimi? Ni hiyo.
Ah, nini? So ulikuwa unataka pombe?
Ni hiyo.
Ulikuwa unataka pombe ama ulikuwa unataka nini?
Nataka pombe namna gani? Pombe gani ishaionja chumvi? Hiyo ni kama nimekulamba mgongo yote kutoka juu mpaka huku chini.
Umelewa ama hujalewa?
Sijalewa, naweza sema sijalewa mimi.
Wewe umelewa.
Wewe kwenda huko mjinga wewe.
Ulikuwa unataka pombe, vitu vya kura utawachana navyo, utawachana na vitu vya kura wewe.
Unanipea mkojo hapa. Kwenda kabisa. Bloody fucking wewe.
Wewe nataka pombe yako.
Tutakutania kwa mama nani utaona. Nakuwekea hapo sasa chumvi. Kwenda huko.